Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC asubuhi ya leo tarehe 10 mwezi wa 4. Mpenzi mtazamaji, karibia Afrika Mashariki yote siku ya leo tunasherehekea siku ya Eid al-Fitr. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, iwe Kenya, Uganda, Tanzania, siku hii hapa leo Tanzania karibia wote wanasherehekea siku ya Eid al-Fitr. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletea matangazo haya hapa ya Amka na BBC ambayo tunayachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili, mpenzi mtazamaji, na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii ya Mkatavi TV. Asubuhi hii hapa leo utasikia kwamba Tanzania imethibitisha kuuawa kwa wanajeshi wake watatu kule nchini DRC Congo. Na WHO wanasema takribani watu 3500 hufariki kwa homa ya ini kila siku. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaisikia hapa hapa. Kule nchini Marekani, jaji wa mahakama ya rufaa ya New York amepinga ombi la Trump la kuahirisha kesi ya jinai dhidi yake. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, wewe ambatana tu na mimi moja kwa moja uweze kujua kipi ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo, siku njema kabisa ya Eid al-Fitr. Mpenzi mtazamaji, tuanzie na taarifa hii kutoka nchini Tanzania ambapo tunaambiwa Wizara ya Ulinzi ya Jeshi la Kujenga Taifa imesema kuwa Tanzania imepoteza askari watatu na wengine watatu wamejeruhiwa. Waziri wa Ulinzi Dr. Tax amesema kuwa askari hao watapumzishwa kwa taratibu zote za kijeshi. Katika taarifa yake, Waziri Tax amesema wamepoteza maisha wakiwa katika majukumu yao ya kutafuta amani pale DRC. Wanajeshi hao wanaodumu katika kikosi cha kutunza amani cha jeshi la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC. Wanajeshi wengine watatu inasemekana kujeruhiwa. Taarifa kutoka SADC haikutoa maelezo kuhusu ni wapi au lini shambulio hilo limefanyika au ni nani aliyetekeleza. Februari mwaka huu wanajeshi wawili wa Afrika Kusini waliuawa kwenye shambulio kama hilo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Katika miezi ya hivi karibuni, maelfu ya watu wamekimbia ghasia zinazoendelea katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi wamejificha katika mji mkuu wa eneo hilo wa Goma, ambao wengine wanahofia kuwa M23 wanaweza kuuteka tena kama walivyofanya hivyo mwaka wa 2012. Shinikizo limeongeza kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuamuru tume kubwa ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa kuondoka nchini humo ifikapo mwishoni mwa mwaka wa 2024. Tukitoka nchini Tanzania moja kwa moja twende nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba jaji mmoja wa mahakama ya rufaa ya New York amepinga ombi la rais wa zamani Donald Trump la kuchelewesha kesi yake ya jinai ya Aprili 15 wakati akipambana kuondoa kesi hiyo kutoka katika mji wa Manhattan huko New York. Uamuzi huo ulitolewa siku ya Jumatatu, wiki moja kabla ya uteuzi wa jopo la mahakama kuanza. Mawakili wa Trump walikuwa wamewasilisha hoja katika kikao cha dharura wakidai kwamba kesi hiyo ya kihistoria inapaswa kuahirishwa, wakati wakitetea haja ya kuihamasisha kutoka katika mji wa Manhattan kwenye wafuasi wengi wa chama cha Demokrati. Pia wanakuambia Trump amependekeza kupitia jumbe zake katika mitandao ya kijamii kwamba kesi hiyo ihamishwe Staten Island, jimbo pekee la New York ambalo alishinda katika uchaguzi wa mwaka 2016 na ule wa mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangalia taarifa hii nyingine ambapo tunaambiwa kwamba shirika la afya ulimwenguni WHO limeonya kuwa zaidi ya watu 3500 hufariki kutokana na virusi vya homa ya ini kila siku, kuongezeka idadi ya wanaoathirika duniani. Kulingana na ripoti ya WHO iliyotolewa sanjari na mkutano wa kilele wa ugonjwa wa homa ya ini utakaofanyika nchini Ureno wiki hii, takwimu mpya kutoka nchi 187 zimeonyesha kuwa idadi ya vifo ilipanda hadi watu milioni 1.3 mwaka wa 2022 kutoka milioni 1.1 mwaka wa 19, licha ya kwamba kuna dawa za kawaida na za bei nafuu ambazo zinaweza kutibu virusi hivyo. Ripoti ya WHO inasema 3% tu ya walioambukizwa homa sugu ya ini walipokea matibabu ya kuzuia virusi hivyo kufikia mwishoni mwa mwaka wa 2022. Afrika inachangia 63% ya maambukizo mapya ya ugonjwa huo, huko mtoto mmoja tu kati ya watano akipata chanjo wakati wa kuzaliwa katika bara la Afrika. Na sasa tukatizame taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ameahidi kuwa Beijing itaimarisha ushirikiano wa kimkakati na Moscow na mataifa hayo lazima yasimame upande wa haki. Wang ameyasema hayo alipokutana na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov aliye katika ziara ya siku mbili nchini China kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia huku vita vya Urusi nchini Ukraine vikiendelea. Kulingana na shirika la habari la RIA, wanakuambia Moscow pamoja na China zitaendelea kuimarisha ushirikiano wa kimkakati katika jukwaa la dunia. Lavrov ameshukuru China kwa msaada wake baada ya kuchaguliwa tena kwa Rais Putin hivi majuzi, akitaja kwamba Rais Xi Jinping alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kutuma pongezi kwa Rais Putin. Marekani hivi karibuni imeiona Beijing dhidi ya kutoa misaada isiyo ya moja kwa moja kwa juhudi za vita vya Urusi, na mara kwa mara wameitaka China kutumia ushawishi wake kusaidia kuleta amani nchini Ukraine. Hayo yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, katika taarifa hiyo, na moja kwa moja sasa twende tukatazame taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wameitaka Israeli kutoshambulia Rafah kusini mwa Gaza. Viongozi wa Misri pamoja na Ufaransa na Jordani wameionya Israeli kuwa mashambulizi dhidi ya mji wa kusini wa Gaza wa Rafah yatakuwa na matokeo hatari zaidi. Walisema kwa pamoja kwamba italeta tu vifo na mateso zaidi na kutishia kuongezeka kwa vita dhidi ya ukanda huo. Marekani pia ilisema inapinga mashambulizi yoyote dhidi ya Rafah ambapo zaidi ya Wapalestina milioni 1.5 wanajihifadhi huko. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema tarehe ya mashambulizi hayo sasa imepangwa, lakini hakutoa maelezo yoyote. Leo nimepokea ripoti ya kina kuhusu mazungumzo ya Cairo. Tunajitahidi mara kwa mara ili kufikiria na kufikia malengo yetu. Kwanza kabisa kuachilia kwa mateka wetu wote na kupata ushindi kamili dhidi ya Hamas, alisema. Ushindi huu anakuambia unahitaji kuingia Rafah na kumaliza ugaidi huko. Itafanyika tarehe ambayo imeshapangwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israeli alipendekeza kuwa sasa ulikuwa ni wakati wa mwafaka wa makubaliano juu ya mateka, miezi 6 ikiwa vitani pamoja na Hamas. Maoni hayo yanatolewa wakati mazungumzo ya kubadilishana wafungwa na kusitisha mapigano yakiendelea katika mji mkuu wa Misri kule Cairo. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumatano njema kabisa ya Eid al-Fitr, tarehe 10 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa tulikuwa tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie sikukuu njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.